Wale viongozi ambao kazi yao ni kuwapatia wananchi kitu kidogo ili wapitishe au wapinge, mimi kama kiongozi wa vijana nasema kwamba jambo kama hilo sitaki na jambo kama hilo si jambo nzuri.
Kama ni kubadilisha iandikwe Kiswahili ndio kila mtu aweze kusoma na aelewe kuna nini ndani.
Lakini sisi hapa Timboni au Watamu ama Malindi nzima.
Naam, mfuatilizaji wa Watamu Super Online TV, natumai kuwa umbuheri wa afya. Ikiwa leo tarehe 25, basi watu wako juujuu kidogo, kwa sababu kuna kitu ambacho wamekitarajia kwa muda mrefu sana kifike hapa, ambapo bunge la Kilifi County ndio linaleta ule mswada wa BBI ndani ya Watamu. Na leo basi tumeamua kwenda mguu kwa mguu tujue, je, wananchi wa Watamu wenyewe wana lipi la kuongea kuhusu BBI. Karibu.
Jina langu ni Everton Kazungu Zai. BBI nasikia itakuja Watamu kesho. Kile ambacho wakaaji wa Watamu tunauliza ni kwamba ikiwa watakuja waielezee hiyo BBI tena, watupatie wakaweze kuitranslate katika lugha ya Kiswahili ili tukaweze kuelewa, kwa sababu kunao watu ambao wataweza hongwa wakatoa wakaisupport, na ikiwa sisi hatujaelewa vizuri. Kwa hivyo ni vizuri tuelewe mwanzo, ndio baadaye tutaamua kile cha kufanya.
Mimi naitwa Katana Kombe. Mimi kama mkazi wa Timboni nimesikia kwamba BBI inakuja kesho. So BBI inaije, waje watueleze kuna nini, na kama kutawezekana watupe hizo kopi pia sisi tusome tujue ndani kuna nini, na muhimu zaidi wabadilishe, manake nasikia iko iliandikwa Kizungu. Kuna wakazi wengi ambao hawajajua kusoma Kizungu, so waibadilishe. Kama ni kubadilisha iandikwe Kiswahili ndio kila mtu aweze kusoma na aelewe kuna nini ndani.
Mimi kwa majina ninaitwa Mzee Omari Mbuzi, ni mkaaji hapa Watamu, ni mzee wa kijiji hapa Watamu, hapa Timboni. Kwa hivyo hiyo BBI ambayo itakuja kesho na ije, na kama vile alivyozungumza mwenzangu, sisi hata hatujaiona kabisa, tunafanya kusikia hiyo. Na kuongezea zaidi ni kwamba hata hapa kesho wakija watuletee zile karatasi, na naomba kama vile alivyozungumza mwenzangu kwamba aje na Kiswahili kingi huku kwetu, ndio tujue tu ama kupitisha kivipi na tujue tumefanyaje. Kwa hivyo sisi tunashukuru ije, na wala hatuna wasiwasi nayo, hatuna wasiwasi nayo kabisa, isipokuwa ni kwamba hatujaiona, hatujasoma kujua ndani ni nini.
Tumepata habari kweli kwamba BBI inakuja Watamu. Ni idea nzuri, sisi tunawakaribisha walete hiyo BBI, lakini umuhimu zaidi walete zile booklets zikiwa kwa lugha ambayo tunaweza tukaelewa, kwa sababu vitabu vingi sana ambavyo vilikuwa vimesambazwa ilikuwa imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza ambayo inakuwa ngumu sana kwa wakazi ambao pengine hawana kisomo kile cha kuelewa wa ile lugha. Kwa hivyo iwe simplified in a way that hata wale watu wa chini pia waweze waelewe vizuri.
Yes. Mimi nataka kusema kwamba kwanza nashukuru kwa sababu ya kwamba BBI inakuja, majadiliano ya BBI yanakuja katika wodi yetu ya Watamu. Nimeshukuru sana hilo jambo la busara, na public participation ni shughuli ambayo iko kikatiba, kwamba ikiwa kuna swala la marekebisho ya katiba, basi kuna kipengele kwamba wananchi wenyewe waweze kuhusishwa ili kwamba waweze kutoa maoni yao. Kwa hivyo BBI, swala la BBI kuja katika wadi ya Watamu mimi nalipongeza na ndio swala la maana sana, kwa sababu mwananchi wa kawaida atakuwa na maamuzi ama atakuwa na sauti ya kuweza kusikika ili kuweza kutoa maoni yake. Ingawaje niko na mambo mawili matatu ambayo naweza kuongelea kuhusiana na BBI. Tumeona katika kaunti zingine kwamba wengine kuna tuhuma zilitokea kwamba waheshimiwa wale MCAs wameweza kuhonga watu, wameweza kuwapatia watu sijui vitu gani ili kwamba waweze kusema yes ama wasiweze kusema no. Jambo kama lile mimi sikubaliani nalo, kwa sababu ninaamini kwamba mwananchi wa kawaida anahitajika aongee maoni yake bila kushurutishwa wala bila kunyanyaswa au bila kuhongwa, ili yale maoni yake yaweze kusikika. Kwa hivyo ikiwa tunataka BBI ipite ama isipite, yale ni maoni ya wananchi Kwanza watakapofika watueleze hiyo BBI ni nini na ina umuhimu wake na ubaya wake, kwa sababu tunajua kwamba hakuna kitu ambacho kina uzuri peke yake bila ubaya. Lakini ubaya ni kwamba, tatizo ni kwamba watu wataelezwa ule uzuri wake, lakini ule ubaya hautaelezwa, na pale ndipo ambapo kunatokea shida. Lakini watu wangeulizwa, wangeambiwa yale ambayo ni mazuri pale ndani na yale ambayo pengine yanaonekana kwamba si mazuri yangeelezwa, ili kwamba mjadala uwe uko katika pande zote mbili. Kwa hivyo wakija wenye BBI wakija wakitueleza, sisi tutatoa maoni yetu. Sisi tunataka yale huo mchakato wote ama yale maelezo yote yawe ya kwa amani na tuweze kuchambua hili swala. BBI ni jambo ambalo linaweza kubadilisha taswira ya siasa hapa Kenya. Kwa hivyo ni swala ambalo linahitajika umakinifu mkubwa wa kuweza kulichanganua, kuweza kulieleza ili mwananchi wa kawaida aweze kuelewa. Kwa sababu kusema kweli, kufikia sasa watu wengi hasa wa mashinani hawaelewi. Sisi viongozi wa mashinani wakati mwingi tunapata shida kwa sababu unauliza swali ambalo hata wewe mwenyewe pia nawe hujawahi kulifahamu vizuri. Lakini wakija tu wakuwe na wakati mzuri waweze kulieleza na tuweze kutoa maoni yetu. Wale viongozi ambao kazi yao ni kuwapatia wananchi kitu kidogo ili wapitishe au wapinge, mimi kama kiongozi wa vijana nasema kwamba jambo kama hilo sitaki na jambo kama hilo si jambo nzuri. Ninalikataa kwa njia zote kabisa. Usipatie mtu shilingi 50, usipatie mtu shilingi 100 ili apitishe ama apinge kwa sababu ya mapenzi yako wewe mwenyewe. Hili ni swala la kitaifa, ni swala ambalo litasaidia. Mtu ukimpatia shilingi 50 ili aseme yes ama aseme no, hiyo itakuwa ni kitu gani? Mimi nasema kwamba vijana tusitumike katika swala la BBI, eti upewe 200, upewe 100. Ukipewa 200 baadaye yeye kama amepewa milioni 2, wewe umepewa 200, itakusaidia nani hiyo 200? Kwa hivyo tafadhali hakikisha kwamba yale maoni yako ambayo ungetaka kuyatoa siku ile ya mchakato yawe maoni ambayo yako katika mtazamo wako wa kipekee, lakini sio kwamba umepewa shilingi 50 ndio upitishe BBI. Kwa hivyo mimi nataka kusema maoni yangu ni hayo kwamba kila mtu aweze kupewa nafasi, aweze kujieleza ili maoni yake ama mawazo yake yaweze kunakiliwa na yaweze kutambulika kwa ajili ya manufaa ya kesho. Asante.